Huu ndio ushenzi wa wazungu dhidi ya bara la Afrika. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Naanza kusimulia makala hii, najitafakari, hivi mimi ngozi nyeusi ina maana nimelaaniwa na Mwenyezi Mungu? Ina maana sitakiwi kufanikiwa? Ina maana mimi ni wa kukandamizwa kila wakati na ndugu yangu mweupe? Kwa nini mimi ninakandamizwa? Mimi nakosa gani? Hebu leo twende tukaangalie ushenzi na unafiki wa wazungu na figisu zao dhidi ya mtu mweusi ambaye sijui aliwakosea nini wazungu mpaka wamfanyie yote wanayoyafanya dhidi yake. Hatuna chuki na mtu, hatuna kinyongo na mtu, wala tulipi kisasi, maana kulipa kisasi haya ni matumizi mabaya ya nguvu ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia. Hata maandiko matakatifu yamekataa kulipa kisasi. Mambo ya Walawi 19:18, usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Tunawapenda sana ndugu zetu wazungu na Waarabu, lakini kwa ubaguzi ambao wamekuwa wakiufanya pamoja na ushetani wao dhidi ya bara la Afrika, hatuwezi kuendelea kuvumilia kamwe. Kuna gazeti moja liliwahi kuchapisha kikatuni cha malkia wa Uingereza akiwa amebeba rundo la dhahabu, alafu mwenzake pembeni anamuuliza,
Mheshimiwa Malikia, hii Uingereza yote hakuna hata mgodi mmoja wa dhahabu, lakini wewe una shehena kubwa hivi. Kwa nini? Au kwani umeipata wapi hii dhahabu yote?
Queen Elizabeth akajibu, "Shh, nyamaza, usiongee kwa sauti kubwa. Hii dhahabu nimeiba kutoka Afrika." Nashangaa sana. Hebu jaribu kufikiria, wanakuja kutuibia rasilimali zetu huku Afrika, halafu kila siku watu hao hao ndio wamekuwa wakilisema vibaya sana bara la Afrika kwa umasikini uliokithiri. Wanajifanya kuleta misaada, kumbe wanatuibia rasilimali zetu, wanatengeneza migogoro ya Afrika, halafu wanakuja kwa kivuli cha Umoja wa Mataifa UN kuleta amani ili wapate nafasi nzuri ya kuiba. Kwa mwaka wanaleta misaada ya Afrika dola za Kimarekani bilioni 32. Halafu wao wanaiba rasilimali za Afrika zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 192. Jamani, kwa nini tusizitumie rasilimali zetu wenyewe halafu tupeane misaada huku huku ndani ya Afrika kama mzee wetu Gaddafi alivyokuwa anatoa misaada hapa hapa kwetu nchi za Afrika? Na usingeweza kukuta anaisema vibaya Afrika popote, maana huku ni kwao. Na akitokea mzalendo mwenye kuwapa akili wa Afrika kama mzee wangu Gaddafi, yani wanakimbia haraka kuja kumuua, asije akawafanya Waafrika wakajitambua utajiri walionao, maana wakubwa watakula wapi sasa ikiwa hivyo? Ndiyo kinakuja kigezo cha nchi hii aina ya demokrasia. Ngoja tuje tuwasaidie kumwondoa huyo dikteta anayeminya demokrasia na uhuru wa kujieleza. Yaani mtu akitaka kukufanya uwe masikini anakufunga kwanza ufahamu wako. Ndiyo maana Mfalme Magufuli amekata huu ushenzi wao na amedumu kusema nchi hii ya Tanzania sio nchi masikini, ila watu walikuwa wanaichezea haswa hao mabeberu na vibaraka wao, ndiyo maana ilionekana masikini. Ndugu zangu, wala tuko hapa kufukua makaburi, hapana, bali tunaandika upya historia ya ukuu wa Mwafrika unaotishia usalama wa wazungu ambao kila siku wamekuwa wakiwaza kuwatungia hila watu weusi ili wafe. Kwa nini tunafanya hivi? Ni ili vizazi vijavyo waijue historia ya ukuu wa Mwafrika, wasije wakaipoteza na kuwakumbatia majambazi wakizani ni marafiki. Natamani nchi yetu nzuri Kongo, wale waasi waje wakutane na serikali ya Kongo, waelewane, alafu wajenge nchi pamoja, Angalia leo hii maendeleo yanavyochelewa Kongo kwa sababu ya makundi haya ya uasi kinyume na serikali. Alafu wakiwa wanafanya uasi huku wakubwa wanachukua mali na kuondoka nazo, na wakifika huko kwao wanaanza kuisema Kongo vibaya. Kule Kongo ni nchi ya vita, wakati wao ndio wenye kuwafadhili hao waasi ili waanze kupigana, halafu wao wachukue rasilimali za nchi nzuri ya Kongo. Na walilia ndugu zangu Wakongomani, Mungu awasaidie sana, maana hawa waasi hawajui kuwa wanapigana na ndugu zao, wanapigana na kaka zao. Hawajui kuwa kuleta machafuko kuna wafanya mama zao na watoto wao kupata taabu. Je, ni lini wa Afrika tutaondoa chuki, kuchukiana sisi kwa sisi na kulijenga bara letu zuri? Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema hivi:
Kusema jamani tufanye umoja ni akili. Wasiokuwa na akili ni sisi. Tunaona tabu sisi kuungana kuwakabili wenye nguvu. Wenye nguvu wanaungana kumkabili mnyonge, wanyonge hawaungani kumkabili mwenye nguvu. Inakuwa jambo la ajabu kabisa. Mshikamano msiuonee haya. Kama kuna watu wanastahili kuonea haya mshikamano, basi wenye nguvu. Katika lolote lile hatuna msimamo. Sasa hivi yako mazungumzo yanaitwa Uruguay kule. Hatuna msimamo wa nchi za kaskazini.
waasi wa Kongo wapo kwa ajili ya maslahi ya mabeberu wanaowaambia ipindueni serikali iliyoko madarakani, maana ndiyo inayosababisha ninyi mmekuwa masikini. Ndiyo maana wakati fulani tuliwahi kusikia kwamba Rais mstaafu Joseph Kabila akiwa madarakani iliwahi kuponea chupu chupu kuchapwa risasi na wakongomani wenzake wakizani yeye ni dikteta. Dawa ni kumuua, kumbe ni figisu figisu za mabwenyenye hizi. Jaribu kufikiria hawa waasi kama wanazani mzungu anawatakia mema, kwa nini asiwape matrekta walime ili kujiendeleza kiuchumi kwa njia ya kilimo? Lakini upuuzi huo mzungu hafanyi, ila anakupatia bunduki uende ukamchape risasi ndugu yako ili yeye aingie kwa kigezo cha kutuliza ghasia na kuleta amani, alafu aibe mali zenu. Jamani, marafiki zangu wa Kongo, tafadhalini sana, waambieni hao waasi waache kumnufaisha mzungu kuingia kwao msituni wakitaka kuipindua serikali. Kwa hiyo miaka yote ni kumfaidisha mzungu. Hebu tuache hayo, alafu tumpende mama Afrika tafadhalini sana. Ingieni msituni kulima, alafu tutangaze duniani kilimo cha matunda na mboga mboga kutokea misitu ya Kongo. Nina uhakika mkifanya hivyo, vyombo vya habari vya kimagharibi havitatangaza hiyo habari njema. Wao wanataka kuona tu mkipigana, ndiyo habari njema kwao. Ndiyo maana wao kule kwao hausikii vita vya wenyewe kwa wenyewe. Wanajua ili uchumi ukae vizuri, basi amani ni jambo la msingi sana. Waungwana, naomba mnielewe, sio kwamba kila mzungu ni mtu mbaya, hapana. Maana kuna wazungu wa aina tatu hapa. Mzungu wa kwanza ni wale wenye chuki na ngozi nyeusi tangu asili, yaani mtoto anazaliwa anaanza kuelezewa na kuingiziwa chuki namna ambavyo mtu mweusi alivyoumbwa na shetani. Basi huyo anakuwa na chuki dhidi ya mtu mweusi tangu utotoni mpaka na kufa. Mfano wake ni kama yule askari wa Marekani aliyetulia ndugu yetu Floyd George. Lakini kundi la pili ni aina ya wazungu wale wasiojali vyovyote iwavyo, yeye hana shida. Halafu kundi la tatu ni la wazungu ambao wanachukia ushenzi na ushetani ambao wazungu wenzao wanawafanyia watu weusi. Ukitaka kujua hilo, muangalie mwanamuziki Eminem. Kampani yake yote ni watu weusi. Ilifika mahali mpaka akamtuhumu mama yake, kwa nini ulinizaa mzungu? Lakini pia kwenye maandamano ya kupinga mauaji ya George Floyd, kuna wazungu pia waliandamana pamoja na watu weusi. Ninakumbuka bango la mdada mmoja wa kizungu kwenye hayo maandamano aliandika hivi, ila hapa naomba kukopa usemi wa mkushi wangu DJ Afro Amigos Kimoda wa Kenya ili isilete ukakasi kwa watu wengine. Aliandika hivi: acheni kuwaua watu weusi, mimi napenda makagali nyeusi, msituulie waume zetu. Huyu mzungu ni yule anawachukia wazungu wenzake wanaoleta ushenzi wao dhidi ya ngozi nyeusi. Tafadhalini ndugu zangu, Wakina wabongo twendeni huko tukaoe jamani, hawa wadada wa kizungu tuwatoe mikononi mwa manyang'au wa kizungu, tuwalete Afrika. Lakini mimi siendi, maana nani ataniuliza unaenda wapi wewe? Haya, kazi kwenu. Nikiongea hivi namkumbuka Bishop wangu Dr. Gary Eberts. Yeye amekuwa akiishi hapa Tanzania zaidi ya miaka 23 akitokea nchini Canada. Anasema anaipenda Afrika kwa sababu ndipo mahali pa amani sana. Amesema kuwa nimeishi zaidi ya miaka 23 wala kuna mtu hata mmoja amewahi kunitishia kunichoma kisu kwa miaka hii yote. Wala kuna mtu amewahi kunitishia kwa kutaka kunipiga risasi, jambo ambalo Marekani ni kawaida sana kutishiwa kisu au hata kupigwa kisu na kuutowesha uhai wako. Amesema lakini pia chakula napata ambacho ni fresh kabisa kutoka shambani. Hapa ni mahala pangu pa kupumzikia, maana maisha ni marahisi sana kuliko kule Marekani na Ulaya. Ananikumbusha Marekani mmoja hivi alipokuja Tanzania kwa mara ya kwanza alisema, huku maisha ni rahisi sana kiasi kwamba nina uwezo wa kununua na kuogea maji ya Kilimanjaro kila siku. Jamani, tuipende Afrika yetu. Huyu ni mzungu anayependa Afrika. Lakini kuna mzungu mmoja kutokea bara la Ulaya, naomba nisimtaje jina, amekaa Tanzania zaidi ya miaka 40 na anawachukia watu weusi sio kidogo. Imagine, kula kwake kunatoka Afrika. Amejenga nyumba nzuri ya Afrika. Yaani hapa Tanzania ametajirika akiwa Afrika, lakini anaichukia Afrika kupita kawaida, kiasi kwamba hata wazungu wenzake wakija anawaambia jinsi Waafrika walivyo wabaya. Hawa ni kama punda tu, wapigishe kazi uwezavyo, halafu wape malipo kidogo sana, maana hawahitaji pesa nyingi kwa sababu chakula chao kikuu ni ugali na dagaa. Mtu mwingine anaweza kusema, kwani wewe umeyajua vipi hayo yote? Braza, naongea kwa sababu nina uzoefu nayo. Mzungu mmoja ambaye hakupenda ushenzi wa mzungu mwenzake dhidi ya watu weusi aliniambia hayo yote, na kiukweli tulikuwa tunapigishwa mzigo balaa. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kunifuatilia kupitia Instagram kwa kuandika Rich Voice Official.